Kumaliza Cindy kumaliza yake akakula ya Ngilo.
Mtume Muhammad, eh? Nilijua tu kuna maneno.
Wa?
Akala sahani mbili
But hata mimi siku feel poa.
na Gilo amekalia hiyo story.
Anyway, sawa, walikuwa sawa, but alitukaribisha poa, lakini hiyo ndio kitu ilifanyika mbaya. Kwa hivyo Ngilo naye si ya kwa sababu ni client wangu wala nini. Ngilo anaishi mzuri. Maisha anaishi.
Anaonekana hanaga roho mbaya huyu mtoto bado.
Maisha anaishi ni mzuri na Ngilo ana roho mbaya, alitukaribisha poa. Alitukaribisha poa, alafu Ngilo mtu amejua kukaribisha wageni. Kuingia peke yake tukapata soda baridi.
Eh?
Eh,
Na mbona ulichukua nguo bila kulipa?
Si nitalipa.
Story ambayo iko kwa inbox yangu, ulichukua nguo za mkopo na ulitakiwa kulipa. Rais mzima.
Ya, nilichukua sikulipa. Cause nimeko broki broki. Nataka kuombaomba kidogo tucheze game tatu nilipe.
Si una saluni tatu na hizo si pesa unapeleka wapi?
Eh?
Pesa za saluni zinaenda wapi?
Sometimes wacha nikwambie Bosskhan. Sometimes hakunanga biashara. Umoja Bosskhan, biashara ni ngumu. Ni ngapi ilikuwa 4500. Nini? Bosskhan wacha nikwambie. Usifikirie nani small wa Marcus ilikuwa 4500. Wacha nikwambie. Sometimes biashara ni ngumu.
Na wafanyakazi so wafanyakazi wako hauwalipi mwisho wa mwezi, unawalipa kutokana na wateja waliopata.
Unajua sometimes tunale Ya mimi nawalipa weekly. Wacha nikwambie.
Finally, pesa.
Sometimes mmoja kwa nini mimi siwezi promise, siwezi weka msanii nini nawalipa. Mimi watu nawalipaga mwisho ya mwezi maybe receptionist na wale wasichana wanafanya sa after safe sample girls. Lakini hao wengine wanafanya under commission basic na siwezi wawekea per month.
Ya, itakuramba, lazima kikuramba.
Ya, saa hii ningesaa niko hapa, mimi nalipa kila mtu weekly pesa. Si wangesaa kuja hapa kunianika.
Na una bahati.
So na walipaga weekly.
But hapo pasinde kula chakula cha Gilo pia imenikasirisha sana. Unakula
We Bosskhan unataka kudwela hapo.
kichwa umesha. Hapo ndo pananiuma tu.
Small.
Haiwezi.
Small, kama unataka kulipa lipa saa hii. Mimi promise utapata tukosane bure tu. Ehe.
Umeona sasa, unaahidiwa tu, lakini unataka kusema mtakosana na ni pesa ni za kwake, unataka kumpangia.
Shida ni hata tuma na nisikie vibaya. Oh.
Cindy na Cindy na
Lakini Ngila, alafu Ngilo kuna roho mzuri, lakini raundi wacha nikwambie. Raundi Captain Samir amepata bibi. Amepata bibi kusema kweli for sure. Ngilo is a nice lady. Me, I mean, this is my second time I meet Ngilo.
Eti
Ngilo is a nice lady.
ongea na
Small wa nini mambo?
Poa, okay. Malisafi,
Eh.
okay, ya naneno kuma ne untiere gi Cindy, but an osiptal, well, okay, so, oh, sorry, BK, mapenzi ya wana kipenzi.
siongea Kiswahili, umenikuta tunaongea Kiswahili small. Hebu ongea Kiswahili.
Okay, sawa. Nasema walikuwa pale wakiona wananunua manguo. Nilikuwa niko hospitali, nilikuwa ndio nimetoka kwa surgery, bado niko kwa hospitali na ndio nimesema kama naweza lipa in 2 days time, naweza lipa pia kesho, pia naweza ongea na mzee kuja kuniona, bado niko kwa hospitali, naweza lipa ni 4500. Hiyo ni kama 30 bob, 30 bob, 30 bob euros. So Malisafi, usione ati mimi nitakwambia alafu sitalipa. We niambie ama nikutumie wewe mwenyewe alafu uende ukalipe. I think that is better.
Sawa sawa, nitakwambia tutaongea.
Okay, sawa.
Asante na pole na upone kwa haraka.
Niko na namba yako, niko na namba yako na uko na namba yangu tena. Na pia ningependa asante.
Ya, na upone kwa haraka, pole.
Kuna ingine hapo ulililia, kuna kala ulikuwa unataka, eka hapo juu itakuwa 7,000. Kuna kala ulikuwa unataka, kuna kala ingine ile.
Eh?
Mja Boscan mimi napendaga if someone want to support mja TikTok.
Aki TikTok kuna maneno miss, ehe, endelea. Ehe.
Umejua kuna pesa zingine unaona ni huruma tu. Mtu ako osi na anataka kukutumia pesa swali. Alafu pia Boscan, mimi sipendagi vitu ya kupromisiwa. Nitafanya niko tu kwa akili, niko kwa akili anytime umejua. So Boscan si kwa baya, pesa ni yake lakini sipendagi kupromisiwa kwa nini? Utapata iko kwa akili, iko kwa akili, iko kwa akili, siku moja ukijoin na life yangu na usanidanganya utapata nikukanyage. So that's the reason why mimi I don't like promises. Sipendi.
Kuwa mvumilivu siku zote.
Yeah. Yeah, umejua mimi sikuangi patient, that kind of patient.
Na hiyo ni mbaya sana.
Yeah.
Utashindwa kudumu na watu wa maana kwenye maisha.
Mm.
Ni kama ile siku. But tungasubiri kwanza. Kwa nini Cindy aseme ugali ni mdogo, akule chakula chake, akimaliza ahamie kwenye chakula cha Gilo? Na ukiangalia hata kumwambia ukweli umeshindwa.
Si nilimwa nikamwambia Ngilo, kwani hiyo chakula uliacha ukuwa unatupa? Ngilo akasema "Ah, niliacha nitachemsha baadaye nikule baadaye." Sini na sasa amerarua kuku yote.
Hii ni aibu.
It was a full of shit. Mm.
Kwa hiyo siku hii story tutaisikia.
Eh, wacha nikwambie,
Eh,
Raundi Cindy amepata bwana mzuri.
sio ule Mkisii, sio nani wakili au?
Wakili si ni Mjaluo.
Oh, okay. Ehe.
Huyo wanaume ako smart.
Huyo wakili.
Yeah, nashangaa.
Wakili ambao ulimtukana hapo ukisema ni Zuzu akai sawa.
Wacha nikwambia, nimekaa na huo jamaa siku kama tatu. That guy is a very smart guy.
Okay, go ahead.
Very smart guy.
Mm.
So Boscan tulitoka huko nini? Tulitoka huko side ya Homa Bay.
Mhm.
Tukaamua tulikuwa tunakuja Nairobi hiyo siku.
Mhm.
Na tukasikia tumechoka, tukasema wacha tuingie Oyugis tufanye nini? Tutafute BNB Oyugis tulale, kesho turauka asubuhi tuanze safari.
Mhm.
Haya, so moja BNB yangu ilikuwa chini.
Mhm.
Cindy ya Cindy ilikuwa juu.
Okay.
So ni kama juu, yani mimi nilikuwa first floor, na Cindy ilikuwa third floor. Wacha nikwambie ilifika 3 usiku.
Mm.
Nashangaa nani amekufa.
Eh?
Kumbe Cindy ndiye anamon.
Eh?
Ai, ai, ai. You was a full of shit.
Unajua mtu akimwona hivyo ni sasa nakuita na wewe ujiunge kumfanya threesome, mbona ukuenda?
Guy, niliendea kitu kwa gari nikashangaa what's going on.
Eh, hiyo ni kwamba jiunge, karibu, yani anakukaribisha bila wewe kujua. Unatakiwa kujua.
Lakini pia
Mm.
Cindy is good by the way. Kusema kweli, Cindy deserve a good man.
Hawezi kukaa na mwanaume mmoja Cindy.
Cindy deserve a good man. Na huyo jamani ni mzuri.
Yeye mwenyewe ametoka hapa kwangu amesema kwamba ana mwanaume lakini bado ananyongesha kwa 5,000 5,000.
Mm. Lakini si nini, ule wanaume yake ni mzuri.
Amesema atanyongesha, lazima apate rent.
Ule wanaume ni mzuri.
Amesema lazima anyongeshe.
Ah, wanaume yake ni mzuri, hana mambo. Wanaume hana mambo kabisa. Kumon ndio Cindy anamon kwa nguvu. Eh, Cindy huwezi kaa nao plot moja.
Si ungeenda tu unajua hiyo hawezi kataa tayari wakiwa kwenye hiyo mambo. Na ukienda
Ya anamon sana.
sasa kwa bibi yako la si wewe ndio ulianza naye 2022 Cindy.
Ah, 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 boss mimi sijai date, sijai mdate.
Ukiwa kwa Vera Sidika.
Ukweli ya mambo sijai mdate.
Ngoja anasema kwamba ulimuanza kipindi hicho anajiita Karishma Kapoor
Sijai mdate. Lakini boss gani nasikia kulala, nimechoka, nimedrive guys 6 hours.
na kichwa.
Ulimdate ulikuwepo? Boss gani unitumie kadi game mbili basi tucheze tatu. Nina njaa. Nione kama nitapata ka kitu.
Best of three.
Ya. Eh, nacheboa.